Iwe. Majina yangu ni Mchungaji Fiki Mkala. Karibuni nyote kwa ibada ya siku ya leo, ibada ya moja kwa moja kutoka kwa kanisa la Shiloh Signs and Wonders, ikiwa leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 4. Ujumbe wangu wa siku ya leo unasema usihofu, malaika amekutangulia. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu imekupendeza wakati una majira haya Bwana, nikapate kunena na wana na binti zako kupitia kwa njia hii ya teknolojia. Ninaomba Mungu kanitangulie kulingana na mapenzi yako, nikanene yaliyo yako Bwana, nikatumike jinsi itakavyokupendeza. Mungu ukatawale moyo wangu, nafsi yangu na anga yangu. Nenda Bwana ukainuliwe mahali hapa na ukazidi kutenda yaliyo makuu. Na kabidhi mahubiri haya mikononi mwako Bwana, wacha ukayatangulie kupitia kwa neema yako. Takasa anga ya mahali hapa Bwana, ninapoenda kunena watu na binti zako wakapate kusikia. Jehova ukapate kuinuliwa, ni kwa ajili ya utukufu wako. Nenda Bwana ukachukue nafasi ya kwanza kwa ajili ya kila mmoja atakayesikia ujumbe huu. Bwana ukapate nafasi ndani ya mioyo yao na ukawe kama mbegu ambayo itazaa na matunda yakapate kuonekana kimwili na hata kiroho. Asante kwa sababu ninajua yote yanawezekana kupitia kwa nguvu zako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Kitabu chetu ambacho tunaenda kuhubiri nacho siku ya leo ni kitabu cha Marko Mtakatifu, ambapo ni Injili mlango ule wa 16 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini ilipo jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakaye tuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Neno la Mungu linatufundisha nini mahali hapo? Ni kwamba wakati ule ambapo Yesu Kristo alipokuwa amesulubiwa, ilikuwa ni wakati wa mwezi ule wa Pasaka, ambao ni wakati kama huu ambayo sisi tuko. Lakini tazama, wakati ilipokuwa ile Pasaka ama ile Sabato ilipokuwa imekamilika, wale mama yake Yakobo ambapo alikuwa pamoja na Salome na Mariamu Magdalena walienda wakanunua manukato ili wakaweze kupaka ule mwili wa Yesu Kristo. Na ilipofika alfajiri na mapema siku ile ya kwanza ya juma, siku ambayo ndio hii siku tuko ndani ya nyumba ya Mungu, wakati ninapohubiri wakati una majira haya, ni kwamba ni siku ile ambayo imeorodheshwa ya kwanza ya juma katika kalenda ya Kikristo. Ni kwamba waliposhikana wakielekea katika lile kaburi, wakiwa njiani wakawa wanasemezana, kwa sababu walikuwa wameliona lile jiwe ambalo lilikuwa limewekwa mlangoni. Nataka nikwambie mpendwa, ya kwamba wamama hawa walikuwako ndani ya mioyo yao wako na wasiwasi, kwa sababu walijua wanaenda, lakini hakuna vile wangeweza kufikia mahali pale. Lakini katika hali ya kuwa wanatafakari ndani ya mioyo yao, wakawa wanaulizana, je, ni nani atakayetuondolea lile jiwe? Wakawa wanaulizana mmoja baada ya mwingine, lakini wasilolijua ni kwamba malaika alikuwa ametangulia mbele yao, na ni kwamba tayari njia ilikuwa imetengenezwa. Basi walipokaribia lile kaburi, walifika wakapata lile jiwe tayari limeshavingirishwa. Wakashangaa na wakastajabu, lakini wakachukua nafasi ya kusonga mbele, wakaingia mpaka pale ndani ya kaburi na wakampata kijana akiwa amekaa. Wasilolijua ni kwamba yule alikuwa ni malaika aliyekuwa ametumwa kwa ajili yao. Na hapo basi wakamuuliza, ama malaika yule akawauliza, mnamtafuta nani? Je, mnamtafuta yule aliyelala? Hawakujua kwamba Yesu Kristo alikuwa amefufuka. Hivyo basi wakastaajabu kumuona yule mtu amevaa nguo zile nyeupe. Nataka nikuambie wewe mpendwa, siku hii ya leo, Pasaka hii inadhihirisha mambo makuu katika maisha yako. Huenda ikawa kuna mambo ambayo yanakutatiza na kila siku unakosa usingizi, unakosa kujua ni nini ambacho kitatendeka. Hivyo basi nataka nikueleze ya kwamba wakati huu na majira haya, lile jambo ambalo linakutatiza ndani ya moyo wako, tayari Mungu anaenda kulishughulikia. Sisi wanadamu tumekosa kuelewa mara nyingi ya kwamba wakati tunapokuwa tunajiuliza maswali, hatujui ya kwamba Mungu huwa tayari anafanikisha yale mambo. Yeye anasema ya kwamba nitakuwa pamoja nawe. Anasema wakati mwanadamu anapomkiri kwamba ni Kristo na Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hivyo ni kwamba Roho Mtakatifu huwa anaingia ndani yake, na yule Roho Mtakatifu anatumika ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hivyo hakuna chochote ambacho unaweza ukakikosa. Sasa ile unaanza kufikiria ya kwamba mimi nitafanya nini, hivyo kwamba Mungu naye huwa tayari anadhihirisha ukuu wake kwako. Maana makusudio ya Mungu si kwamba mwanadamu akapate kuteseka, lakini mwanadamu akapate tumaini kutokana na yale ambayo amejiwasilisha nayo. Hivyo basi Mariamu Magdalena wakawa wanaulizana, atakayetuondolea lile jiwe pale mlango wa kaburi ni nani? Lakini malaika alikuwa ameshatangulia, akaliondoa lile jiwe na likawa limebiringishwa na lilikuwa ni jiwe mno, ni kubwa mno. Nataka nikuambie hakuna kisichowezekana mbele za Mungu. Malaika wana nguvu na wanaashiria uwepo wa Mungu mwenyewe. Hivyo ni kwamba shida ile ambayo uko nayo kupitia kwa hii Pasaka, leo ni Jumapili ambapo ni siku ya kwanza ya juma. Nataka nikuambie kwamba shida ile inaenda kubingirishwa, tayari imeshaondolewa, maana ilikuwa ni Jumapili asubuhi, siku ya kwanza ya juma. Nataka nikwambie kwamba hata leo ni siku ya kwanza ya juma, na ni kwa sababu ya kwamba Mungu ameondoa. Usiwe na wasiwasi wa yale yote yanayoendelea. Nataka nikuondolee huo wasiwasi wakati huu na majira haya, ya kwamba kuna wengine hata akitoka ndani ya nyumba anakuwa na wasiwasi. Imetangazwa ya kwamba tusiende, tusichangamane, wala tusiambatane, wala tusiwe hali ya kuwa karibu. Nataka nikwambie kwamba wakati unapotoka ndani ya nyumba yako, malaika tayari huwa amekutangulia. Wewe huwezi ukajua, lakini nataka nikwambie ya kwamba Mungu amekutangulia. Malaika wa Mungu wako mbele zako, wanakuwekea ulinzi, despite ya kwamba unavaa vile vibarakoa, lakini nataka nikwambie Mungu mwenyewe huwa tayari ameshakutangulia. Mungu yuko mbele zako, ameondoa kila kizuizi, ameondoa kila hali zote ambazo shetani huenda akataka kukunasa nazo. Hivyo nakwambia mpendwa, usiwe na wasiwasi. Haijalishi hata kama tuko katika wakati wa hatari, haijalishi ya kwamba tuko katika wakati kila mtu ana wasiwasi, lakini unapotoka mtumainie tu Bwana, ukijua ya kwamba kile unachokihuzunia moyoni, kile ambacho unajiuliza nacho maswali moyoni, malaika tayari wanakishughulikia. Hivyo basi kuwa na ujasiri, kuwa na ujasiri. Palilia imani ile ambayo iko ndani yako. Mariamu Magdalena na Mariamu na mama ya Yakobo hawakujua kile ambacho kilikuwa kiko mbele yao. Wao walijua kwamba wakifika pale huenda wakakaa wakasubiri mtu akaja ili kwa ajili aweze kuwaondolea lile jiwe, lakini Mungu naye alikuwa amejua tayari maswali yaliyo ndani ya mioyo yao, hivyo jiwe lile likaondolewa. Nataka nikuambie Jumapili hii ya leo, kama una maradhi, kama una ugonjwa, kutoka katika kiti chake cha enzi, lakini kulingana na protokoli ya mbinguni kuna malaika ambao wamewekwa katika nafasi, na hao malaika ndio wanaowasilisha. Ni wao malaika wanaotumika kwa kazi zozote zilizo chini ya jua na mbingu, malaika ndio wanaotumika. Hivyo kijana yule aliyekuwa pale kaburini akiwa amevaa zile nguo nyeupe, tazama vazi lile leupe lilikuwa linaashiria ya kwamba wamama wale wakatambua ya kwamba weupe ule unaashiria utukufu wa Mungu. Hivyo walipomuona aliwaambia kwamba msiogope, mnayemtafuta hapa ndani hayupo. Ukiendelea kule mbele nakwambia kwamba aliwaambia enendeni mpaka kwa wanafunzi wake mkawapashe yale ambayo mmeyaona. Nataka nikujulishe mpendwa ya kwamba malaika hakuna lisilowezekana kwake. Mungu anaamurisha kulingana na mapenzi yake. Wewe jiwasilishe tu mbele za Mungu, naye Mungu anaenda kujitukuza kwa ajili ya utukufu wake. Usihofu mpendwa, malaika wa Mungu amekuzingira. Tembea mahali popote. Ni kwa sababu gani tunatii? Tunatii sheria kwa sababu tuko chini ya mamlaka. Na Warumi mwenyewe anaongea, anasema tutii mamlaka yale ambayo yanatutawala. Hivyo hatuna budi kuvaa vibarakoa wala hatuna budi kukaa distance. Lakini nataka nikujulishe tu kitu kimoja, ya kwamba despite ya kukaa distance wala kuvaa hizo barakoa, ni kwamba tayari malaika wa Mungu huwa ameshatutangulia, ametuwekea mipaka na ametuwekea ulinzi. Hivyo ni kwamba hakuna chochote ambacho kinaweza kikatendeka wewe mpendwa unapomtumainia huyo Mungu. Weka tumaini lako kwa Bwana. Ikiwa lile jiwe lililokuwa kubwa mno lilivingirishwa, ni kwamba hata hii korona Mungu anaenda kuivingirisha, ni kwamba matatizo uliyonayo anaenda kuyaondoa, ni kwamba punde Fumba na kufumbua, unaenda kuona Mungu akiwa amejitukuza kwa ajili ya utukufu wake. Nataka nikuambie ndugu mpendwa, simama imara, simama. Tazama mama yake Yakobo walipokuwa wamemuona yale yaliyotendeka kwa Yesu, hawakujificha wala hawakukatika tamaa, lakini walizidi kusimama na wakajitayarisha wakijua ya kwamba Ijumaa mwili uliwekwa ndani ya kaburi, ikasemekana ya kwamba Sabato imeingia. Lakini tazama siku ile ya Jumamosi, wakati Sabato ilipokuwa imeisha, wakajiandaa wakaenda wakanunua manemane na manukato ili wakaweze kupaka ule mwili wa Yesu. Na ilipofika siku ya kwanza ya juma, waliambatana guu moja, guu pili, guu tatu, lakini wakiwa katika na maswali ndani ya mioyo yao, hapo ndipo walipomuona Bwana. Nataka nikuambie hayo maswali unayojiuliza sasa, unaenda kumuona Bwana. Hayo maswali ambayo unajiuliza wakati huu, unaenda kumuona Bwana. Hata hii korona ambayo imetuvamia wakati huu haisingefikia wakati wa kuwa twende hewani namna hii, lakini tazama, mengine ni makusudio ya Mungu. Kuna mengine Mungu anayafanya ili akajipatie utukufu. Laiti kama Yesu asingekufa, hatungejua ya kwamba kuna uzima. Lakini tazama, kupitia kwa kusulubishwa kwake alisema ya kwamba tumepona. Hivyo nataka nikwambie kwamba tunalo jambo la kufurahia ya kwamba tumepona, tumepokea uponyaji, tumepokea uzima kwa kupigwa kwake. Ni kwamba hakuna korona tena ndani ya nchi ya Kenya, kwa sababu tunapomwabudu Mungu katika roho na kweli, kila jambo ambalo limekuwa mzigo kwetu Mungu anaenda kuliondoa. Ikiwa lile jiwe alilivingirisha, ni kumaanisha hata hii wasiwasi ambayo tuko nao Mungu anaenda kuondoa, anaenda kujitukuza ni kwa ajili ya utukufu wake, kwa maana hakuna lisilowezekana mbele za uso wake. Mwana Shilo yote mahali ulipo, chukua tumaini moja tu ukijua kwamba kuishi hapa duniani ni mapenzi ya Mungu, na alisema yeye si mwanadamu akaseme uongo, akisema atatenda Mungu atatenda. Hivyo alituambia kwamba ametupatia malaika. Malaika huyu tuko pamoja naye, malaika huyu ndo atakayetulinda, malaika huyu ndo atakayetuongoza, malaika huyu ndo atakayesimama katika nafasi kwa ajili ya utukufu wake. Asante kwa sababu ninajua Mungu anaenda kujitukuza kwa ajili ya nchi ya Kenya. Pendwa, mahali ulipo, ninajua kwamba umebarikiwa. Ninajua ujumbe huu ambao nimekuletea unaenda kutenda jambo katika maisha yako. Ninajua kwamba ujumbe huu ambao nimekupatia kuna kitu kinaenda kutendeka kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mahali ulipo, ninaomba ukafunge macho yako tukaweze kuamini na tukaombe ili Mungu akapate kujitukuza zaidi kwa ajili ya utukufu wake. Asante Mungu ishie milele kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa kutuwezesha hata kuwasiliana na wapendwa hawa kupitia kwa njia hii. Mahali popote ambapo wamesikia ujumbe huu Bwana, ninaomba mioyo yao ikaweze kujawa na nguvu, wakapate tumaini moja, kwa sababu Mungu ni wewe ambaye umenena. Mimi nimetumika tu kama chombo Jehova, bali umetumia kinywa changu kanene yaliyo yako. Ninajua kwamba jiwe lile ambalo limekuwa tatizo juu ya maisha yao, Mungu umeenda kulivingiringisha. Ninajua kuanzia sasa hakutakuwa na maswali ndani ya mioyo yetu, hakutakuwa na maswali ndani ya watu wako, wala mawazo yoyote ambayo yanahitaji msaada. Ila Mungu ninajua umesimama katika nafasi. Bariki wateule wako Jehova, kila yote aliyesikia hii sauti, wacha Mungu kapate kujitukuza na kila mtu akapate tumaini kupitia kwa jina lako. Nami Mungu kazidi kuniimarisha kulingana na mapenzi yako Bwana, nikapate kusimama kwa ajili ya watu wako, na Mungu kapate kuinuliwa, kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe. Nimeomba kama mwanadamu, Mungu tenda kama Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini. Amen.